Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu wa NYTV. Napenda kukukaribisha sana katika masomo yetu haya ya neno la Mungu ambao tumekuwa tunajifunza kupitia channel yetu ya NYTV. Na tumekuwa katika mfululizo wa kujifunza juu ya madhihirisho ya neno la Mungu. Na tulifika kwenye kipengele cha kujifunza juu ya kanuni za madhihirisho ya neno la Mungu. Tukaona kuna kanuni tatu. Ya kwanza, lazima uwe na neno la Mungu. Ya pili, lazima usimame katika nafasi yako. Na ya tatu, lazima utumie mamlaka iliyopo katika hiyo nafasi. Kwa hiyo leo tunaendelea na tutaanza kujifunza kipengele au kanuni ya tatu ya kwamba ni lazima utumie mamlaka iliyopo katika hiyo nafasi. Kwa kabla sijaanza, ninaomba niombe ili ya kwamba Mungu akapate kutupa ufahamu, Mungu akapate kutusaidia, Mungu akapate kukuonyesha kile ambacho anataka ukielewe kwa mafundisho haya. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nafasi hii ya neno lako. Na asante kwa kuwa utanitumia kulituma neno lako wakati kama huu. Asante kwa kila msikilizaji, kila mmoja ambaye Mungu umempa kupenda kujifunza pamoja na mimi. Na asante kwa ajili ya channel hii ya NYTV ambayo inaangaliwa na watu wengi. Ninaiombea ya kwamba Mungu ukaendelee kuipa watu wa kufuatilia channel hii ya NYTV ili ya kwamba wengi wakapate kulipokea neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amina. Tunaendelea katika mfululizo wa haya masomo, na kama nilivyotangulia kusema, leo tunaanza kujifunza kanuni ya tatu ya kuleta au kuyafanya maneno ya Mungu au neno la Mungu lipate kudhihirika katika maisha yetu. Tulikwisha kuangalia nafasi ambayo Mungu ametupa na tukaona kwamba nafasi tuliyopewa ni ya mwana wa Mungu, ya kwamba tulipozaliwa mara ya pili Mungu akatufanya au tukazaliwa tukawa watoto wa Mungu. Na hiyo ndio nafasi ya pekee sana na iliyo ya juu sana baada ya kuokoka Mungu aliyotupa. Na tuliangalia mambo mengi katika hiyo nafasi. Lakini sasa tunataka kuangalia mamlaka yaliyopo kwenye nafasi, lakini tunataka kuona namna ya kuyatumia hayo mamlaka yaliyopo kwenye nafasi. Kwa sababu kama hatutajua namna ya kuyatumia mamlaka yaliyopo kwenye nafasi, tunaweza tusione madhihirisho ya neno la Mungu. Na tumeanza kwa kusema kwamba mamlaka ya mwana wa Mungu ni mamlaka ya kifalme. Ni mamlaka ya kifalme. Kama ambavyo tumesoma katika kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango ule wa pili mstari wa 9 na wa 10, neno la Bwana linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Anasema sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo unaona, tulipofanywa wana wa Mungu, Tukafanyika wana wa kifalme, maana baba yetu ni mfalme, anaitwa mfalme wa mbinguni. Kwa hiyo na sisi tukazaliwa wana wa kifalme ili tutembee kwenye mamlaka ya kifalme. Sasa nataka tuweze kuangalia hii mamlaka ya kifalme inavyotenda kazi. Na tukasema kwamba mamlaka ya kifalme inatenda kazi kwa neno. Mfalme anaishi kwa neno lake. Mfalme anatawala kwa neno lake. Kila anachokifanya mfalme ni kwa neno lake. Neno ndiyo mamlaka ya mfalme. Kwa hiyo tukaona hayo na tunaendelea kuyaona jinsi ambavyo sasa tunatakiwa kutumia nafasi tulionayo, mamlaka tulionayo ndani ya nafasi, ili kulifanya neno la Mungu lipate kudhihirika katika maisha yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo alipozaliwa, alizaliwa mwana wa Mungu. Na alipozaliwa mwana wa Mungu, alizaliwa akiwa na mamlaka ya kifalme. Alizaliwa na mamlaka ya kifalme, maana mwana wa Mungu anatembea duniani na mamlaka ya kifalme. Naomba tusome kwenye kile kitabu cha Isaya mlango ule wa 9 na mstari ule wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haleluya. Angalia kwamba Yesu alipozaliwa, alizaliwa mwana wa Mungu. Na alipozaliwa mwana wa Mungu, Biblia inasema mabegani mwake, anasema uweza wa kifalme ulikuwa kwenye mabega yake. Ni mwana wa Mungu ambaye uweza wa kifalme ulikuwa mabegani mwake. Na neno la Mungu linatuambia ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haleluya. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Anapozaliwa kama mwana wa Mungu, anazaliwa na mamlaka ya kifalme. Anasema amezaliwa mtoto. Huyu mtoto aliyezaliwa ataitwa mfalme wa amani. Ataitwa mfalme wa amani. Amezaliwa mwana wa Mungu ambaye ana operate na mamlaka ya kifalme. Haleluya. Nataka tuelewe jinsi tunavyotakiwa kutumia mamlaka ya nafasi yetu ya uwana kusababisha neno la Mungu lipate kutimia katika maisha yetu. Haleluya. Sasa ili tuweze kuelewa vizuri, nataka upate kuelewa kwamba tulipozaliwa wana wa Mungu, ili tuweze kutumia mamlaka ya nafasi ya uwana, ilibidi sisi wana wa Mungu duniani tupewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ilibidi tupewe funguo zile za ufalme wa mbinguni ili tuzitumie hizo funguo kutekeleza au kuishi na mamlaka ya kifalme kwa kutumia hizo funguo. Angalia Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa 16 na mstari wa 19. Biblia inasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani Limefunguliwa na mbinguni. Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Unaona, ili tuweze kuoperate, ili tuweze kuishi na mamlaka ya kifalme, ilibidi Mungu atupe funguo za ufalme wa mbinguni. Maana tunaishi duniani, lakini tunapoishi duniani tunatumia funguo za ufalme wa mbinguni. Maana sisi ni wafalme, ni wafalme ambao mamlaka hiyo ya kifalme tunapewa na ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia mamlaka ya nafasi, hapo ndipo sasa tunapoweza kuona madhihirisho ya neno la Mungu. Madhihirisho ya neno la Mungu ndipo tunaweza tukaweza kuyaona kama tutatumia mamlaka ya nafasi ambayo Mungu ametupa. Sasa hizi funguo za ufalme wa mbinguni, funguo za ufalme wa mbinguni ni funguo za namna gani? Lazima kuanza kujiuliza, lazima kuanza kujifunza kwamba tunaposema tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni, lolote tutakalolifunga huku duniani litakuwa limefungwa na kule mbinguni, na lolote tutakalolifungua huku duniani litakuwa limefunguliwa na kule mbinguni. Hizi funguo ni funguo za namna gani? Lazima tuangalie funguo ni za namna gani. Sasa hizi funguo za ufalme wa mbinguni, funguo za ufalme zinatakiwa kutumiwa na wafalme. Mungu alijua kwamba sisi ni wafalme huku duniani, na ili tuishi kama wafalme, Mungu alijua kwamba tunahitaji mamlaka ya kifalme. Tunahitaji mamlaka ya kifalme, na ndio maana akatupa funguo za ufalme wa mbinguni. Sasa funguo za ufalme wa mbinguni, haya ni mamlaka. Ni mamlaka tuliyopewa ndani ya neno. Ni mamlaka ya neno, ni mamlaka ya kutawala kwa neno, ni mamlaka ya kumiliki kwa neno. Hiyo nguvu ya mamlaka ya kumiliki kwa neno ndiyo inayoitwa funguo za ufalme wa mbinguni. Mamlaka ya kutawala na kumiliki kwa neno. Naomba tusome kwenye, ili tuone jambo hilo, tusome katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 4, tuanzie na mstari wa 3. Biblia inasema hivi, ninataka nisome hicho kipande tu. Inasema, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Ngoja nieleze kidogo ili uweze kunielewa. Hapa ukisoma hii habari kwenye hii Mathayo mlango ule wa 4, ukianzia ule mstari wa kwanza, utakutana na habari hii ya kujaribiwa kwa Yesu Kristo, ya kwamba Yesu alipandishwa na Roho jikani ili aweze kujaribiwa. Sasa Yesu alipofika alikuwa amefunga siku 40. Ilipofika siku ya 40, Biblia inasema Yesu akasikia au akaona njaa, akaanza kusikia njaa. Na aliposikia njaa, Biblia inatuonyesha kwamba mjaribu akamjia, yaani shetani akaja akaanza kumjaribu. Na jaribu la kwanza ambalo adui au shetani alianza kumjaribu nalo, alimwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Nataka unifuatilie vizuri. Utaona kwamba shetani anaelewa kanuni. Shetani anaelewa kwamba mwana wa Mungu ana mamlaka ya kuamuru. Ana mamlaka ya kuamuru. Tunaposema kuamuru, tuna maana Kutamka kwa kinywa, kusema kwa kinywa na kile unachokisema kitokee. Hicho ndicho kinaitwa kuamuru. Kwa hiyo shetani anaelewa kabisa mwana wa Mungu anaishi kwa mamlaka ya kifalme. Mwana wa Mungu anaishi kwa nguvu ya neno. Anaamuru, anachokisema kinakuwa. Hiyo ndio inaitwa kuamuru. Yaani unachokisema, ikiwa unachokisema kinakuwa, maana yake unaamuru. Ukisema stop, ana stop. Ukisema nenda, anakwenda. Ndio maana unakuta yule akida aliyemjia Yesu akamwambia Yesu, naomba upate kumponya mfanyakazi wangu ambaye anaumwa kule nyumbani. Yesu akataka kwenda kule nyumbani kwa yule akida, lakini yule akida akamwambia, hapana, mimi sistahili wewe uje kwenye nyumba yangu, kwenye maeneo yangu. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi nakuomba useme neno tu, useme neno tu. Alikuwa huyu akida anaelewa kanuni. Anasema hata mimi ni mtu mwenye mamlaka. Nikimwambia huyu nenda, anakwenda. Nikimwambia huyu usiende, haendi. Kwa hiyo huyu akida alikuwa anaelewa kanuni za mamlaka. Lakini cha ajabu sana ni kama alikuwa anaelewa kanuni au anaelewa mamlaka aliyokuwa nayo mwana wa Mungu, ya kwamba yeye akisema neno linakuwa. Anasema wewe sema neno tu. Na Yesu akamwambia nenda, kijana wako atakuwa tayari amepona. Na yule akida alivyoenda akauliza zile habari, akaambiwa alipona huyu kijana saa fulani. Akajua ule muda niliotamkiwa na mwana wa Mungu, ndio wakati huo huo kijana wake aliweza kupata uponyaji. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu, unaona shetani anavyokuja kumjaribu Yesu, anamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Kwa sababu shetani anajua wana wa Mungu wanatembea na mamlaka ya kifalme. Wanachosema, wanachotamka ndicho kinachokuwa. Kwa hiyo anasema ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Ninachotaka kuzingatia hapo ni hii kanuni au hii mamlaka ambayo hata shetani anaijua ya kwamba wana wa Mungu tunayo. Anaijua. Anasema ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru. Shetani mwenyewe anajua ya kwamba wana wa Mungu wanaishi kwa kuamuru, wanaishi kwa neno. Mungu atusaidie sana. Kwa nini Yesu hakufanya kile shetani alichomwambia? Kuna mambo mawili naweza kukwambia kwa nini Yesu hakufanya. Yesu ndiyo alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa nini hakuamuru mawe yawe mikate? Yesu alikuwa na mamlaka ya kuamuru. Kwa nini hakufanya hivyo? Moja, kwa nini hakufanya? Kwa sababu asingeweza kutii oda ya shetani. Hawezi kutii hata kama ni andiko, hata kama ni andiko kwamba ana mamlaka ya kuamuru, lakini hatutii maandiko yaliyovuviwa na shetani. Tunatii maandiko yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu, sio na shetani. Unajua shetani anaweza kulitumia hili neno ukasema oh, ni neno la Mungu. Hapana. Hatuwezi kutii maandiko yaliyovuviwa na shetani. Tunatii maandiko yaliyovuviwa na Mungu au yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana hiyo ni namba moja kujua kwa nini Yesu hakutekeleza. Na yote aliyosema shetani ni sawa. Ni kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Ni kweli ana mamlaka ya kuamuru, lakini bado hajafanya. Kwa nini? Hawezi. Angetii mamlaka ya shetani, angekuwa chini ya shetani. Angekuwa hana tofauti na Adamu alivyodanganywa. Adamu na Hawa walivyodanganywa na shetani. Alitakiwa kutii maelekezo ya baba yake, sio maelekezo ya shetani. Angetii maelekezo ya shetani, shetani angekuwa baba yake. Haleluya. Haleluya.
Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba Yesu hakuyatii maelekezo ya shetani. Ndio maana Yesu alishinda, vitu vyote vikawekwa chini ya miguu yake, akiwemo na huyo shetani akawekwa chini ya miguu yake. Leo hii tunamkanyaga. Leo hii tuna mamlaka ya kumkanyaga shetani, ya kukanyaga nge na nyoka, kwa sababu Yesu Kristo mwana wa Mungu alimtii Baba. Alisema yale ninayosikia kutoka kwa Baba ndiyo ninayoyafanya, sio anayoambiwa na shetani. Yale baba yake anayomwambia ndiyo anayoyafanya. Haleluya. Kwa hiyo nataka uichukue hiyo kanuni. Anamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu amuru. Kwa sababu gani? Anajua wana wa Mungu sisi tunaishi kwa neno, tunaishi kwa mamlaka ya neno. Huo ndio ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Namba mbili, kwa nini Yesu hakutii mamlaka ya shetani? Niseme namba mbili, shetani alimwambia Yesu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu amuru mawe yawe mikate. Yesu anajua kanuni. Sisi hatuamuru mawe. Wana wa Mungu hatutumii mawe, hatubadilishi mawe yawe mikate. Wana wa Mungu tunatembea na neno, tunaishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Ndio maana Yesu akamjibu akamwambia, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali hata katika neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa maana sisi tunabadili neno kuwa mkate, tunabadili neno kuwa mkate, sio mawe yawe mkate. Kwa hiyo shetani alipindisha, anasema mawe yawe mkate. Hapana, sisi tunaishi kwa neno. Yesu akamwonyesha shetani, sisi ni kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hilo ndilo, kwa neno hilo tunaweza kupata mkate. Ndio maana unaona Yesu kwa neno aliweza kuwapatia watu mikate wakala. Kwa neno watu walikula samaki wakashiba. Kwa neno watu walikunywa divai iliyo safi. Ni neno, ni neno ndilo linaloleta madhihirisho, neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuendelee kidogo hapo uweze kuona mamlaka, kutumia mamlaka iliyoko kwenye nafasi. Na mamlaka iliyoko kwenye nafasi ni mamlaka ya kufungua, ni mamlaka ya kufunga, ni mamlaka ya neno, ni mamlaka ya kuishi kwa neno. Kwa hiyo lazima uweze kuishi kwa neno, uweze kulitamka hilo neno. Unapokuwa unalitamka hilo neno, unatumia mamlaka ya hiyo nafasi, maana tunaishi kwa neno. Sasa nitakwambia kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia kuelewa hichi ninachokizungumza. Haleluya. Wakati wa uumbaji, wakati Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, alikuwa anatumia mamlaka ya kifalme. Alitumia funguo za ufalme wa mbinguni wakati alipokuwa anaumba mbingu na nchi. Biblia inatuambia hivi, Mungu akasema iwe na ikawa. Akasema iwe na ikawa. Yaani alichokisema Mungu ndicho kilichotokea. Aliposema iwe nuru, ikatokea nuru. Akisema wawepo wanyama, walitokea hao wanyama aliyowasema. Kwa hiyo alichokitamka nuru, alichokitamka Mungu ndicho kilichotokea. Kumaanisha ya kwamba Mungu ni mfalme anayeishi kwa neno, mwenye mamlaka ya neno, Anaishi kwa neno, anachokitamka ndicho kinachokuwa. Anaoperate kwa mamlaka ya neno linalotoka kwenye kinywa chake. Haleluya. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kujifunza ni kwamba Mungu alimuumba Adamu na Hawa, na alipowaumba hawa watu kule mwanzo, aliwapa kuishi kwa mamlaka ya kifalme. Adamu alipewa mamlaka ya kifalme. Utajuaje kama Adamu alipewa mamlaka ya kifalme? Ngoja tusome ni kuonyeshe kwamba Adamu alipewa kuishi na kutawala na kutiisha nchi kwa mamlaka ya kifalme. Tusome Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26. Neno linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Unaona, anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Lakini tunapomfanya mtu kwa mfano na kwa sura yetu, anasema kusudi ni ili wakatawale. Kusudi la Mungu kutuumba kwa mfano wake na kwa sura yake ni ili tuweze kutawala, ni ili tutawale, ni ili tutawale. Lakini tunapokuwa tunatawala, tunatawala kwa mamlaka ipi? Adamu alipopewa kutawala na kuitiisha nchi ni kwa mamlaka ipi? Angalia kwamba hiyo mamlaka aliyopewa Adamu ilikuwa ni mamlaka ya kifalme. Ukisoma kwenye Mwanzo mlango ule wa pili mstari wa 19, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akafanyisa kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Angalia, Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi wanyama wa kila aina. Alipowafanya wanyama wa kila aina kutoka katika ardhi, tayari Adamu alishakuwepo na tayari Mungu alishampa Adamu mamlaka ya kifalme, na Mungu hakutaka kumuingilia Adamu kwa mambo ya huku duniani, kwa sababu Mungu alimuumba Adamu awe mfalme wa dunia na yeye Mungu awe mfalme wa mbinguni. Yaani Mungu atawale kama mfalme kule mbinguni, atawale malaika na viumbe vyote vilivyoko kule mbinguni, yeye ni mfalme. Lakini akamfanya mwanadamu atawale nchi, atawale dunia kwa mamlaka ya kifalme. Kwa hiyo hapa unaona mamlaka ya kifalme inavyotenda kazi. Biblia inasema kwamba kila Adamu alichokipa jina, kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake, likawa ndilo jina lake. Kwa hiyo hii ndio mamlaka ya kifalme. Kila ambacho Adamu alikiita, alisema wewe utaitwa nguruwe, mpaka leo anaitwa nguruwe. Alisema wewe utaitwa simba, mpaka leo anaitwa simba. Alisema wewe utaitwa hivi, utaitwa njiwa, mpaka leo anaitwa njiwa. Kwa hiyo Adamu alikuwa anaoperate na mamlaka ya kifalme. Mamlaka ya kifalme ndio alikuwa anatembea nayo, ndio aliyokuwa amepewa. Ndio maana kupitia Kristo Yesu hiyo mamlaka ya kifalme tukarudishiwa hiyo mamlaka, maana ilikuwa ni asili yetu ya kwamba sisi tuliumbwa kuoperate kwenye mamlaka ya kifalme. Tuliumbwa wafalme huku duniani, lakini Adamu alipopoteza ile nafasi, Yesu Kristo akaja kuturudishia nafasi hiyo. Sasa sisi tunaishi duniani tukiwa na ufalme na funguo za kifalme tunazo.
Haleluya. Asante sana ndugu msikilizaji, na wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya NYTV masomo haya. Tutaendelea tena wakati mwingine siku ya Ijumaa wakati na saa kama huu. Mimi ni mchungaji Godbless Mwanga wa kanisa la TAG Hema la Bwana lililoko hapa Arusha mjini. Mungu akubariki.